When you see for yourself
Utakapoona wewe mwenyewe ukuu wa Yesu Kristo,
greatness of Jesus, you have to understand worship is born.
Unatakiwa uelewe kwamba kuabudu kunazaliwa.
You see, the Bible says our heart was overwhelmed.
Unasikia Biblia inasema kwamba moyo wake ulijawa na mshangao.
That is worship.
Hiyo ni kuabudu.
Worship is a matter of the heart.
Kuabudu ni swala la kiroho.
When you encounter Jesus and you see his goodness, you see how he provided for you, you see how he healed you, you see how he saved you from an accident.
Unapokutana na Yesu unapoona wema wake, unapoona namna anavyotoa vitu kwa ajili yako, unapoona namna anavyokuponya, unapoona alivyokuokoa kutokana na ajali.
Yes, you used to hear testimonies,
Ndio umekuwa ukisikia kuhusu shuhuda, lakini sasa unaona wewe mwenyewe,
but now you are experiencing it for yourself. Your heart is overwhelmed.
moyo wako utajawa na mshangao na kububujika.
That is worship.
Huko ni kuabudu.
You see, the singing, the jumping, the clapping, all the dancing is not the worship.
Unaona kuimba, kuruka, kupiga makofi au kucheza, hiyo sio kuabudu.
It is the outer expression of worship.
Hilo ni tendo la nje la kudhihirisha kilicho ndani.
We are different.
Tuko tofauti.
When God does something in you,
Mungu anapofanya kitu kwako, unakuwa unashangaa.
you are so surprised. Sometimes you can't say anything.
Muda mwingine unashindwa kusema kitu chochote, machozi tu yanadondoka.
Tears just run down. Sometimes you just fall down on the ground.
Muda mwingine unakaa chini na kulia.
Sometimes you may sing.
Muda mwingine unaweza ukaimba, unaweza ukaruka.
You may jump. These are outward expressions.
Haya ni matokeo ya nje, lakini kuabudu ni kwa ndani ya moyo.
But worship is of the heart. You cannot worship God beyond the revelation you have of Him.
Huwezi kumwabudu Mungu zaidi ya ufunuo ulio nao juu yake.